Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele mpaka leo kufika hai. Watu wote wa stesheni pamoja na nyinyi wenzetu. Lete kaifa.
Umeona lakini jana
Kuona nini?
walichokifanya
Niliongea mapema kabisa baada ya mechi ya Kagera na Yanga. Sawa, nilivyotoka nje mliniuliza unaionaje mechi ya Tabora na Simba? Nikakwambia naiona mechi ya Tabora na Simba imeisha. Hao mkumbuki?
mechi ya Tabora
Na Simba ishaisha.
iliisha kivipi hapo?
Kwa sababu mpaka sasa hivi Lage 3 sawa, Ismail bila. Mpaka sasa hivi Lage 3 Ismail bila. Sasa ulitegemea nini?
Ukiwa unamaanisha nini hapo?
Sijawahi kuona kiongozi yoyote anayeiongoza timu fulani baada ya timu yake kufungwa anasema mimi timu fulani zidi ya Lage peke yake jana. Kwa hiyo ilionyesha kabisa kitu gani kinachofanyika. Na ndio maana mimi nilikwambia kabisa hiyo mechi sitoitizama na wala sitoifuatilia. Unakumbuka nilikwambia mapema hiyo mechi ishaisha. Sisi Simba pointi yetu moja tunaenda kumsimamisha wenyewe.
Mfupa uliomshinda Yanga, mfupa ukamshinda Azam, mfupa huo huo amekuja kuutafuna Simba Sports Club. Lihali katika ardhi ya jiji la Dar es Salaam ziko timu nne zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Yanga alishindwa kumfunga klabu ya soka ya Tabora United. KMC alishindwa kumfunga Tabora United. Azam FC alishindwa kumfunga Tabora United. Mnyama Simba Lunyasi angeshindwa naye ingekuwa ni ajabu kweli kweli.
Hiyo no comment. Hiyo no comment.
Lakini amewasaidia.
Hajatusaidia sisi. Simba kutusaidia sisi aje kutufunga. Kama kutusaidia sisi, kwa hiyo anafurahi sisi miaka yote tunavyomfunga.
Hao amewalipia.
Na kuuliza swali, yaani wewe unaenda kumlipia adui yako? Una uwezo huo?
Kwani wewe na Simba ni maadui?
Kwa sababu Simba nimemfunga mara 4. Leo hii mnaongea Simba akaenda kumlipia Yanga kwa Tabora. Kwa nini huyo Simba asijilipie mwenyewe?
Baada ya mchezo nilisikia Ahmed akisema yoyote aliyemfunga mtani wenu wao wanaenda wana kazi ya kwenda kulipiza kisasi. Kwa hiyo bado tena kwa Azam tena.
Sasa sisi tunamwambia yeye, huyo alokuambia. Sisi tunamwambia yeye, sisi kisasi chetu tunampiga mtu mwenyewe. Na ndio maana tunakukaribisheni kwa wingi siku ya kina mama duniani. Siku ya kina mama duniani ndio sisi tunaenda kukaa juu ya kilele cha ligi hii.
Ah.
Na tunatoa onyo. Na tunatoa onyo kwa shirikisho la nchi hii. Na hii kapostini msiogope. Kama ukamatwa nitakamatwa mimi. Naongea mimi. Tunatoa onyo kwa shirikisho la nchi hii. Tunao ushahidi kuwa walifanya vikao Dubai. Sawa, tunao ushahidi, sio za ndani, zinajulikana. Ndani ya Simba sisi tuna watu wetu. Na ndio maana tunakwambia tuna password zetu sisi. Sawa? Shirikisho watu watano walisafirishwa hapa kwenda Dubai. Na ndio maana marefa wanachezesha hivi. Kwa sababu mechi zote za Simba wanachezesha wao.
Miaka iliyopita walivyokuwa wanachezesha hivi
Marefa wabadilishwi, kuna marefa wanne. Tokea ligi ianze ndio wao wanachezesha mechi za Simba, wabadilishwi. Tunawaambia hivi wanavyochezesha kwenye timu nyingine. Siku ya mechi ya Simba na Yanga kama atachezesha hivi, tutaishi nao mtaani. Tutaishi nao mtaani.
Mbona kama kauli yako tata Nassoro?
Sio tata. Tumesemaje? Kila timu imesajili.
lakini si ubora pia unaonekana uwanjani.
Kila timu imesajili. Hakuna ubora. Tabora akicheza rafu refa anapuliza filimbi. Simba akicheza rafu refa anakuambia twenzetu. Hiyo haipo.
Mbona Simba amenyimwa penalti?
Na zinaonekana.
Mbona Simba amenyimwa
Mbona useme kagwa penalti ya utata? Mbona usemi hilo? Mbona usemi nani Tabora kila akienda offside?
ya utata ile?
Mbona uongei ukuona?
Kumbe mpira umeuangalia.
Au macho ulikuwa huna?
Mpira umeangalia kumbe Nassoro.
Sasa unauliza maswali polisi, nilionaje?
Uniambia uangalie wewe.
Mara kwanza ulisema mpira hujaangalia.
Sasa tunawaambia pesa za Dubai zisije kuzipotosha ligi yetu. Tunataka ligi icheze, kila mtu kasajili. Tunataka marefa wasipande ndege moja na timu zinaenda kucheza mikoani.
Yaani kuna watu wanafanya
Mechi ya Simba na Tabora, refa aliochezesha jana akapanda ndege moja na Simba.
Nassoro.
Tunajua kapanda refa, kapanda na msemaji wa Tabora, unategemea nini?
Unakataa hilo hujui?
Sasa wewe msemaji anafanya nini?
Si mlikuwepo airport au hamjui?
Unasemaje wewe msemaji?
Fungu zilishatoka kwenye ndege. Sasa unafikiri kuna mechi tena? Yaani msemaji kaja kuchukua fungu, timu inasubiri Tabora.
Ahmed lakini si aliuliza?
Hatuwezi kuwa nafasi ya 4 hivi.
Ahmed si aliuliza lakini
Hatuwezi kuwa nafasi ya 4 hivi. Kama tunataka kweli kuwa nafasi ya 4, tucheze mpira. Watu walitamba hapa wamesajili. Sasa kama umesajili, mpira uchezwe.
kwani hawachezi mpira?
Marefa atoe mahaba. Tunaongea tena mahaba sio kwa Yanga hata kwa Simba. Si ushanielewa? Haya mahaba wasiangalie kwa Yanga hata kwa Simba. Wachezeshe mpira. Watu waone wapi kuna vuja.
Ila Nasoro, mbona unaliangalia kwa upande wa Simba? Kwa upande wa Yanga goli la Ibrahim Bacca kulizungumza hilo.
Lini?
Aliloshika lile goli la Ibrahim Bacca
Goli la nani? Umeona goli la Bembaka, nikukumbushe. Penati Simba mpaka sasa hivi ya jana wamepiga penati 11. Umewahi kuiona dunia gani?
ni miongoni mwa matukio ndani ya dakika 90.
Nakuuliza, umeona dunia gani? Penati nyingi za utata. Mbona usemi nani yule ya Mashujaa na Shabalala? Penati ya utata? Unaongea nani Baka tu? Ukisema tuongeza utata za Simba, 99% penati zote za utata.
Kuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu bwana.
Hakuna hilo. Sisi tuna wachezaji.
Naona mnapasuka.
Sisi tuna wachezaji wa quality. Tunataka timu yoyote ile ichezeshwe mpira fair play, uchezeshwe mpira. Sisi hatutaki tubebwe. Sisi tunataka pichi iongee. Na sio iongee kwa Yanga. Kila timu tunataka pichi iongee. Marefa atoe mahaba. Wachezeshe mpira.
Uliza swali dogo.
Uliza.
Kadi ya kwanza kabla ya goli kufungwa ilikuwa ni kadi ya rali ya mchezo dhidi ya Kagera.
Kadi ya nani? Kagera nani? Kuna kadi nyekundu?
Kadi ya kwanza ya njano. Mwalimu alionekana kama, mwamuzi alionekana kama anataka kuwapoteza mchezoni.
Si kweli hilo. Kagera walicheza na alikuwa wanakwenda hakuna offside. Hawapuliziwi offside hata nini. Na wewe Yanga alikuwa anashambulia. Jana tulikuwa tunaona kila akienda Tabora offside. Kairudia mechi. Sikuwa tunatizama, kairudia mechi. Watoto walitolewa kwenye mchezo mpaka wametoka. Wamefungwa kwa kulazimishwa. Mpira si tumeona?
Au Nasoro baada ya
Kuna mtu hajaona? Na ndio maana uwanja wa KMC mlivyoniuliza nilikwambieni hakuna mechi.
Wewe mpira umeonaje na ulisema hujasikia?
Unakumbuka nilikwambia hakuna mechi?
Ulimwambia
Na kweli imekuja kuthibitisha hakuna mechi. Baada ya mechi kuisha, kiongozi wa Tabora anaongea mimi Simba.
kiongozi wa Tabora ni nani?
Lage umjui? Hakuongea jana. Sasa unaona kuna mechi hapa imechezwa? Si ushahidi vipo, vyombo si vipo, kaongea. Uliwahi kuiona timu inacheza na Yanga kuna kiongozi wa timu pinzani akaongea mimi Yanga? Nitajie.
Leo kumbe inawauma
Au unaonea wadonge Nasoro Simba Sports
Nani? Waonea donge nini?
kwa mpira.
kuwafunga.
Mimi Simba siwaonei donge kwa sababu mimi najua pointi tatu zangu za ushindi anazo yeye. Iwe mvua, iwe jua. Na sisi kama hatujawafunga Simba tunajua wakicheza na sisi wana mchezo wa kujiweka wenyewe. Kama hawajajiweka wenyewe Simba hawajisikii raha.
Wanakuambia huu ndo ubwela wanaoanza kuutumia. Ubaya walishamaliza.
Ubwela kwa wengine sio kwa Yanga. Kwa Yanga, Yanga akishindwa kufunga Simba anajiweka mwenyewe. Haujaona kajiweka mwenyewe? Na Simba kama hajajiweka mwenyewe hajisikii raha.
Simba
Kama hajajiweka hajisikii raha.
Ulikaa kileleni kwa muda, ukasikia baridi, ukashushwa. Jana mwenye nafasi yake amerudi kileleni, Simba Sports, Ahmed Ally akitamba.
Hili swala nililijibu tokea juzi. Nilikwambia mechi ya Yanga na Kagera mimi sihesabu naenda kuongoza ligi. Unakumbuka nilikwambia mechi naenda kuongoza ligi mimi, mechi na Simba ndio mechi naenda kuongoza ligi na ndio mechi naenda kutangaza ubingwa. Mechi za kufungwa Yanga Afrika ndani ya ligi hii zishaisha.
yaenda kwa Tabora bado.
Iwe Tabora, iwe nani?
Hujamfuata Azam nyumbani kwake.
Nani?
Pale pale.
Hazamu mimi na yeye anajua mwenyewe. Ile kashinda mechi inakuja, utakuja kuzungumza.
Pale pale mnarudi.
Na pale pale sisi tushawahi kushinda sisi na Azam mara nyingi tumeshinda sisi kuliko Azam pale pale Chamanzi.
Sasa mfupa kumbe ulikushindwa vipi?
Hiyo ni mechi tu. Na kipindi kile ya wachezaji wetu si hawakuwa sawa.
Kumbe ni mechi tu.
Hii tunaiongea timu ipo kwenye quality ya hali ya juu. Timu inataka kwenda kuchukua ubingwa. Ikifikiaga muda kama huu, hakuna mtu akwenda kumzuia Yanga kuchukua ubingwa.
Lakini mwalimu naye pia anazungumza, Richard Tausi, Simba na Yanga anaziona alama 6 kabisa.
Kama anaziona mwache azione, tukishakuja kukutana atatuambia. Wewe ukiniambia Tausi anaziona alama 6 kwa Yanga na Simba. Sisi tunajua kwa Simba anaenda kupewa, si wale wale.
Kwa Simba?
Kwa Simba na Azam ni wale wale kama Tabora na Simba. Ni wale wale.
Nyesi mliungana?
Hebu fafanua kidogo.
Nakwambia hajawahi kuungana Tabora nani Azam mpaka kaburini.
Mliungana Azam na Yanga.
Haijawahi kuungana Azam na Yanga hata siku moja. Na wakati sisi tunajua Simba na Yanga, Simba na Azam mtu na shangazi yake tunaweza kuungana. Katika mechi 20 Simba na Azam, Azam kashinda mechi 2 na watu wanafungwa wanafurahi. Hapo unasema sisi tuangalie Azam waende kumfunga Simba. Sisi Simba tunaenda kumfunga wenyewe. Na kama Simba wao wanaweza waseme si Yanga tunaenda kumfunga wenyewe kama tunavyoongea sisi.
La mwisho nikimalizia, kama ikatokea Simba akapata sare ama akawafunga, mtajisikiaje?
Mara ya mwisho Simba na Yanga kupata sare ilikuwa lini? Mpaka nani anaenda kupata sare? Nikumbushe. Maana mimi sikumbuki.
Sasa Simba ameanza kuinject ubwe.
Wewe unaambiaje kama atapata sare? Mara ya mwisho lini alipata sare?
Sasa Simba anataka ubingwa. Simba
Kwani kipindi zote hizo alikuwa hataki ubingwa?
anapoamua jambo lake kuna kumzuia katika ardhi.
Kwani timu zote anapofungwa alikuwa hazuiliwi? Tuliwapiga goli 5 wakasema kuna maduka. Tuliwapiga goli 2 wakasema wana maduka, wakaja kusajili watu wote wapya pamoja na kocha. Kapigwa ya kwanza, kapigwa ya pili. Naye duka. Naye duka. Hii ndio Yanga.
Hii?
Kuna lingine kawaambia shirikisho, kama kuna shida wao na Khalid Aucho wazungumze. Kuna shida wao na Khalid Aucho wazungumze.
Kwa nini?
Hakuna siku ya mechi na Kagera mchezaji wa Yanga aliocheza vizuri kama Khalid Aucho. Unalikubali unalikataa?
Wewe ndio umeona hivyo.
Sio mimi. Kaangalia ile klipu, kaangalia ile klipu.
Lakini kila mmoja sina mtazamo wake.
Sisi watu wa Yanga tunapenda ni ukweli na uwazi, hata kama wenyewe kwa wenyewe. Si ushaelewa? Mechi ya Kagera walivyokuwa wanaanza kutangaza mchezaji bora wa leo, mechi jezi namba fulani, uwanja mzima walisema Khalid Aucho.
Yaani kupewa max vibaya.
Sio vibaya, ila siku ile Khalid ndo kacheza vizuri. Ila Khalid nchi hii tokea aje hacheze anavyocheza apewi tunzo. Na kama umeona kuna hata akaitwa mchezaji wa wiki nakupa hela.
Kwani kila mmoja ana mtazamo wake lakini.
Sio mtazamo. Khalid ana shida, TFF ana shida na Khalid kwa sababu alibania watu wasiende.